Na kama kuna cha kusaidia tutasaidiana mimi na wewe, kwa sababu wewe ndo mke wangu.
Sasa ndio uinuke tuondoke. Fanya haraka twende.
Hebu twende huko kama familia. Twende nimesema.
Sasa usubirie. Tuondoke.
Sema sasa, unajua kazi yake Mola haina makosa,
Si ndio?
lakini vitu vingine vinaepukika. Sisemi natoa lawama, lakini tukiwa tu tunashirikiana hivi, kwa sababu wakati ambao wewe Pejo unafanya hayo mambo yote kwa kufanya kwa nia mbaya, wakati huo huo mimi pia nilikuwa nikipambana. Mimi niseme hakuna haja ya kulaumiana, zaidi zaidi ni kumshukuru Mungu, kwa maana kila nafsi itaonja umauti.
Ndio.
Kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya tu ni kumwombea dua Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti huko alipo, ila tukisema fulani kafanya hivi kafanya hivi, ingawaje sawa, mfano Pejo ulichokifanya ukuwa na nia mbaya, lakini ulitakiwa utoe taarifa au tuambiane, tushirikiane, kwa sababu wakati huo ulikuwa ukipambana, mimi pia nilikuwa nikipambana. Pengine tungeshikamana yasingetokea haya ambayo yalikuwepo. Zaidi zaidi tu niseme kama tulivyozaliwa ndivyo tutakavyokufa. Kila mmoja lazima hicho kitu ukutane nacho. Kwa hiyo tusilaumiane, tumshukuru Mungu. Basi
Poleni sana. Pejo, umekuwa jasiri sana kwa jinsi taarifa nilivyokufikishia, na ukachukua maamuzi makubwa sana. Nikupe hongera. Ingalikuwa mtu akitoweka katoweka, sio swala la kulaumiana. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea. Au kuna jingine?
Lingine lipo. Kuna muda naweza nikasema kwamba kama anavyosema Kai, nilifanya maamuzi ambayo sio sawa. Nimeenda tu nimemchukua nikaondoka naye, lakini nilitamani kumsaidia. Sikujua kama anaweza kuondoka hivi. Pia huku niliko, huku tuliko sisi hatupajui, hatuna ndugu, hatuna mtu wowote ambaye anaweza kutupa msaada wala kushikamana na sisi kwa lolote. Kila siku nakuuliza, je, kwa nini tupo huku na hutaki kusema? Lini tunarudi mjini? Labda tungekuwa kule, hayo yote yasingetokea. Sitaki kukulaumu, lakini natamani kujua kwa nini tuko hapa na kwa nini haviishi hivyo vitu huko mjini. Amekosa huduma zote za kijamii ambazo itakiwa kupata labda hospitali. Tuko mbali na hospitali, tuko mbali na watu tunawajua. Hatuna mtu wowote huku zaidi ya mjomba wako. Huyo mjomba wako mke wake ni kichefuchefu mrasa. Laiti ungeshuhudia vitu anavyotufanyia hapa, hata na wewe usingesapoti sisi tukae hapa. Kuna muda natamani tu tuondoke, kuna muda haya mambo yanayotokea, yani natamani tu, yani hata tuondoke tu, yani hata sielewi.
Pejo, mimi kama nilivyotangulia kusema awali, haina haja kulaumiana, kila nafsi itaonja mauti, aidha iwe kadara ya Mwenyezi Mungu, la mkono wa mtu. Tunachotakiwa tumshukuru Mungu, tumwombee dua Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti basi. Lakini fulani kakosea, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, haisaidii kitu chochote. Mimi naona tumshukuru Mungu. Basi sisi tuwatakie siku njema. Kwa mambo mengine zaidi tutawasiliana.
Sawa.
Poa, baadaye basi.
Tushafika, kwani shida iko wapi?
Yaani wewe watu wamepata matatizo alafu wewe unaleta mzaa kwenye habari ya saizi hapa. Toba. Mnaendeleaje hapa?
Salama. Shikamoo mjomba.
Maraba.
Shikamoo mjomba.
Maraba, poleni sana.
Asante.
Vipi tena? Ni nani aliyofariki huyo?
Ni mdogo wetu mjomba.
Punguza jazba. Ongea nao taratibu.
Pejo, unajua kitu ambacho mmekifanya mimi kama mwanadamu sijakifurahia kabisa.
Samahani.
Kwa sababu Pejo, mimi nimewakabidhi nyumba yangu, najua nyinyi mko wawili, leo mnakuja na mtu bila kuniambia, mpaka mtu anakuja anafariki.
Ni mdogo wetu wa mwisho. Alipata matatizo hivi siku mbili tatu, alikuwa anaumwa. Kwa nilienda kumchukua tukawa naye hapa, kwa bahati mbaya amefariki. Lakini niliogopa kukwambia kwa sababu wewe juu alikupa taarifa ni kwamba ni sisi tu ndo tuko hapa. Nikahofu kukwambia kama kuna mdogo wetu mwingine amekuja kutokana na hali ya mke wako. Na pia hata ile siku nilokuja kukuuliza kuhusu mtaalamu, ni yeye ndo nilikuwa nataka kumpeleka kwa mtaalamu ili akapate matibabu.
Sasa Pejo, wewe kama ungeniambia yule mtu ni mgonjwa, kama ungenieleza kabisa kwamba bwana mjomba, mimi nataka mtaalamu kwa sababu nauguliwa, mimi hata nisingekupeleka kule, kwa sababu yule jamaa kazi zake sana sana mapenzi, mahaba, mawada. Angalau basi kidogo tungetafuta hata mashehe, tukachinja ngamia, tukafanya hivi, tukafanya vile.
Mume wangu, mimi si nilikwambia wewe watu unawapokea unawajua? Unaona ile tatizo unaloleta hapa hivi, wanakijiji wote wanakuchukuliaje wewe?
Basi mke wangu usiwe na hasira, subiri nisikilize Pejo. Yote kwa yote, aliyokufa kafa. Waswahili wenyewe wanasema maji yakimwagika hayazoleki, na ukijitaka kuzoa basi utazoa udongo. Lakini pia Waswahili wanasema aliyokenda kenda. Kwanza poleni sana. Haya, yote kwa yote, vipi mipango ya mazishi?
Mdogo wetu tushamstiri.
Sijakusikia Pejo. Hivi Pejo, kuna msamaria mwema gani kuliko mimi hapa mjomba wenu?
Basi mume wangu basi.
Kuna msamaria mwema gani? Mke wangu tulia. Tulia kama moja. Kuna msamaria mwema gani ambaye amewakabidhi nyumba akasema mtaishi hapa, mtakuwa na amani na furaha?
Sio sisi, ni Jindo alitutafutia wasamaria wema kwenda kumzika.
Unaona mume wangu, hizo ndo dharau zenyewe. Yaani watu umewastiri lakini bado wanakudharau.
We naye mbutulia huko, una mdomo sana.
Hivi wewe kwenye maisha yako ulishawahi kupata matatizo? Au kuna kitu chochote kilishawahi kufika kwenye maisha yako? Tulia. Tena tema mate chini asije akakurudia.
Wewe kwenda huko, mzushi mkubwa wewe. Mshamtoa kafara hapo kwamba mnaona matatizo yenu ndio yataisha. Bado na kazi mnayo.
Koma wewe dada.
Sasa hapo hebu subirini kwanza.
Usinitafute la uvungu wa moyo.
Pejo, kama
Usinitafute uchungu wangu nilionao nikakumalizia.
mmeshazika na mjombangu G ameleta wasamaria wema, na cha ajabu ameleta wasamaria wema, amekuja msibani G, lakini hata mimi kusema sasa nende nikamwangalia hata mjomba amekuwa anarukaruka kama kunguru.
Samahani mjomba, na tulishasema samahani, tumekosea, lakini Jindo ametuletea Samaria wema. Pia kama mmekuja kutupa pole, tunashukuru, lakini sio kwa maneno ya mke wako yanashindwa kutufanya sisi kuwe na stahimili.
Mnafikiri kwamba mimi nafanyeni hivi vitu vyote au nimekuja hapa kwamba nimekuja kuwapa pole, wakati kitu mmekifanya wenyewe mnajifanya mjui.
Sasa nitaruka na wewe usiku.
Mume wangu tuondoke hapa.
Mimi pole zangu sana zije kwenu. Poleni sana, lakini pia niwatakie siku njema.
Sawa.
Tuondoke mume wangu. Cheki wanavyokutia pressure muda wote unakonda.
Kwa mume gani?
Mume gani huu?
Tokeni huko bwana.
Wewe ndio utakuja uje umuue.
Mnatutelea tu makelele hapa.
Kwendeni zenu. Wachai wakubwa nyie.
Sasa we unaninyanyua toba ile.
Tuondoke bwana. Utakuja kufa kwa pressure we mzee.
Swala kama hili la watoto wamefiwa lazima ulishikilie jamani.
Bwana tuondoke.
Sasa mbona umenishika kama mimi ndo mgonjwa?
Sasa unaumia miguu au vipi? Poleni.
Haya kina mama, poleni.
Wewe shida. Wewe shida.
Kumekucha sasa, kumekucha.
Hebu naomba maji ya kunywa huko. Niletee maji. Au maji nayo na nani huko?
Mvuana tu hapa. Ya muoe maskini, muoe. Shida shida, si uoe. Nikalia kunitumatuma tu.
Nioe. Hivi ningeoa mimi hapa ungekuja.
Ningekuja tu.
Haya, ushakuja ushamkuta mtu ndani katulia, mama mtu. Wewe ungeingia humo?
Afu mimi siitwi Shida, unikome. Naitwa Lupau.
Kwa mimi nakujua shida. Sio, umenielewa? Mimi nakujua shida kama Lupau wanakujua huko ulipofanyaje, ulipotoka.
Badala ya hela zangu kuisha sasa, unaniona sina maana.
Hela ulikuwa na hela, ungekuwa na hela ungekuja kuishi jinsi gani kama hivi?
Lupau nitumie hela. Uko unaona la mwenyewe. Saizi nimekuja hapa ishaua. Sijui nini, sijui nini. Afu usinitumetume.
Lupau ndo.
Oa. Mimi sio mfanyakazi hapa.
Yaani wewe umesikia? Wewe inabidi ufuate ninachokitaka mimi. Sijui umenielewa? Alafu sikiliza.
Hapana.
Kuna jamaa mmoja hivi juzi kati hapo Katingi pale nimekutana naye mwamba mmoja hivi anatembea tembea na picha, sio kuna chula mmoja hivi anatembea anamuonyesha onyesha. Akaniuliza pale, sio huyu chula unamjua sio na nini, mwamba fulani hivi beach boy mweupe mweupe. Kwa hiyo hata ile sio tena umetembea huko umekutana na mtu jinsi gani, kalalaba nyeupe, alikuwa na kishati cheusi. Sio na jinsi ile mimacho tena shida ikafanyaje? Ikakutoka. Wale watu wa mjini tu maharusi wa moja tu wale. Sio umenielewa?
Yaani kwanza mimi sijakuelewa. Chula. Yaani anatafutwa chula mnyama au chula gani? Yaani mimi sijakuelewa kabisa.
Nimekwambiaje? Yule beach boy alikuwa na picha ya chula mmoja hivi anamtafuta, sio umenielewa? Yaani chula, sio chula maji au sijui chula anoluka kwenye matope, chula yani piskali fulani hivi, ila ukimwangalia tu mazingira yake kama chula. Ila huyo beach boy ndo nakuelekeza jinsi alivyo, dundo nini, ana jinsi kali. So tena umemuona dada yangu mimacho inafanyaje? Inakutoka. Kuwa makini wale watu wa mjini tu wale. Sijui umenielewa, maelekezo nakupa, peleka ndani.
Alafu nisikilize bro, hizo bangi unazovuta mchana zitakuua. Wenzio wanavuta usiku, lakini wewe unazivuta mchana. Umeona matokeo yake haya?
Ah, kwa hiyo nikivuta usiku ndo inakuwa utawala.
Ndio utaona eh. Saizi huoni hizi ngapi?
Kwa hiyo nikivuta usiku ndo zinakuwa zinawasha taa, au sio?
Sasa si umejiona?
Baridi basi.
Hey. Naenda bwana.
Naenda sasa sasampa.
Usiogope lawama Pejo.
Mjomba, shikamoo bwana.
Mjomba, hebu njoo kwanza, kuna kitu ambacho wewe umenikwaza sana.
Yeah.
Hebu subiria kwanza, au basi hapa hapa kule takwenda kupigizana makelele na wanawake kule ndani. Maana yake tukienda kule ndani, yule mwanamke atakuja kuingilia huu ugomvi wa ndugu wa kifamilia. Itakuwa tena sio two people two ears man to man into bay. Itakuwa tena mtu tatu ndani ya track moja.
Si ndio?
Mjomba, kiukweli mimi bwana umenikwaza.
Nimekukwaza?
Haujui unaniuliza swali au unataka kujua zaidi?
Nahitaji kujua zaidi mjomba.
Mjomba, Wakati unakuja kutoka mjini umemleta sijui yule binti yule mwembamba mwembamba hivi, sijui mweupe, sijui ana kishepu, anaitwa Pejo. Tukakubaliana kwamba ataishi kwangu pale. Lakini haukuridhika, ukaniambia kwamba kuna mtu mwingine atakuja. Nikasema hamna shaka kwa sababu kuna nyumba ile. Nikamchukua Pejo nikamleta katika ile nyumba aje kuishi vizuri. Mjomba, hakuna kitu usichokijua katika hii dunia mtu kukunyima maneno. Wenyewe wanasema kwamba akunyima kunde anakupunguzia mashuzi au kujamba.
Sawa.
Lakini hakuna siri chini ya jua.
Mjomba, siri gani hiyo? Mbona unazunguluka sana?
Mjomba, mimi nimekasirishwa sana na tabia yako. Umeniletea wale wageni wawili, lakini baada ya hapo ukamleta mtu kisirisiri bila kuniambia kwamba mjomba, mimi namleta mtu. Yule mtu ameumwa bila kuniambia kwamba mjomba, kuna mtu nilimleta pale nyumbani kwa bahati mbaya bwana ameumwa. Bwana haikuishia hapo bado. Ukamleta yule mtu akaumwa akafariki. Baada ya kufariki mjomba, leo hii mimi nafika pale naambiwa kuna msiba, mtu akunyimi maneno bwana, atakunyima kula, atakunyima kitu chingine chochote kile. Mjomba, nafika pale naambiwa bwana watu washazika. Nasema mjomba kaninyima kuniambia habari ya msiba. Mpaka kuniambia basi tushazika, hata yeye ingeniambia yeye ningeridhika na nafsi yangu. Lakini mwisho wa siku naambiwa sijui hivi katika hii dunia kushinda kuna msamaria mwema gani bora kuliko mimi kwa wale watu.
Mjomba, mimi naomba kwanza unisamehe kwa sababu ili swala lilikuwa ni la ghafla. Na mimi mwenyewe sijategemea, yani sijategemea kama lingefikia hivi. Yani sijategemea kabisa, kwa sababu hata nilipopata hizi taarifa mimi nimekuja, mtu wa kwanza kukuulizia ni wewe. Na nimekuja kukuangalia sehemu zote hizi mjomba, sijakuona. Na ndio maana nimejaribu kushirikisha wanakijiji ambao walikuwa karibu ili tuweze kulisolve hili swala. Sehemu hiyo naomba unisamehe anko, naomba unisamehe sana. Sijapenda.
Yaani mwanangu, kiukweli baba umenivua nguo. Yaani umemvua nguo mama yako. Yaani tena mama yako umemvua nguo, unataka pale uliponyonya wewe watu wapaone. Kweli mwanangu wewe, na ushukuru Mungu umenivua nguo kipindi hichi nimeacha pombe. Kama ndo kipindi kile unanivua nguo, ningekuwa bado nalewa. Mimi ningekwenda kukaa kwa wale watoto ningelia kuanzia muda aliyofika mpaka asubuhi siku ya tatu, ikawa kama maombolezo ya msiba. Kama kipindi kile alifariki Mwalimu Nyerere, tukawa tunaimba kwa heri baba Mwalimu Nyerere, na mimi pale ningekaa nikawa nalia nasema mwanangu kanivua nguo.
Mjomba, hayo maneno mbona makali unaniambia? Basi mimi nachokuomba, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mjomba.
Haya, mimi nimekusamehe. Naomba ili jambo lisijirudie. Ikitokea amefariki Pejo uniambie. Amna, hatofariki yule mtoto wa watu jinsi alivyokuwa mzuri vile hawezi kufariki. Sawa mjomba, mimi nimekusamehe. Lakini lolote litakalokuwa linatokea pale inabidi uniambie.
Si ndio?
Lakini mjomba, bwana, hizo nywele uzinyoe. Hizi nywele mjomba uzinyoe hizi. Unajua hizo nywele wanaotakiwa kusuka ni wanawake. Ndio maana wewe unakumbwa na tabia za kike. Inafaa kipindi jambo limetokea unashindwa kunifesi mimi mjomba, eti unaniona aibu. Mtu tangia lini akamwona aibu mama yake? Tena kama mimi na wewe jinsi tulivyobakia kwenye kijiji hichi ndio tulikuwa tunatakiwa tuwe mashoga. Mimi mtoto na mama yake wawe mashoga.
Mjomba, mbona kama unanitusi lakini?
Sikutusi mjomba. Mambo ya kiume unapelekaje kikeni?
Ndio maana nimekwambia mjomba, basi tusifike mbali kote huko.
Mjomba, ninachokitaka nyoa nywele hizo. Nyoa nywele. Mimi naamini utakuwa umenisikia. Nilikuwa nataka nende nika chimbue chimbue udongo kidogo jioni, nirudishie rudishie hii nyumba angalau mambo yazidi kuwa vizuri, ila umenikata mudi mjomba. Umepandisha presha yangu, basi mimi narudi.
Basi mjomba,
Nitakwenda kesho asubuhi, kama utakuwepo nitakusumbua uje kunisaidia.
itakuwa vizuri sana tuwe pamoja. Basi sawa mjomba.
Ah, sawa. Huyu ndo mjomba wangu kichaa aliyobakia katika dunia. Wenzake wanafuga kuku, yeye anafuga rasta.